Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Huku Afrika Kusini ikikabiliwa na wimbi la pili la virusi vya korona, hospitali na wagonjwa waliopo nyumbani wako hatarini kuishiwa na oksijeni. Baada ya kupigiwa kura kutokuwa na imani naye bungeni, waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo apewa saa 24 kujiuzulu. Kukiwa na wasiwasi wa kupungua kwa nyuki wanaotoa asali duniani, wanandoa kutoka Bolivia wajaribu kuokoa hali hiyo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Wajumbe kutoka shirika la afya duniani WHO wako mjini Wuhan nchini China kuchunguza chanzo cha virusi vya COVID-19, mji ambao sasa umefunguliwa na kurudi kwa maisha ya kawaida. Wataalam 13 wa maradhi tofauti sasa wameruhusiwa kutoka hotelini walikomaliza wiki mbili za karantini, wakati huo wakijadiliana na wataalam wa China kupitia video. Wanatarajiwa kuanza kuwahoji wafanyakazi wa taasisi za utafiti, hospitali na hata sokoni kuna kushukiwa kuwa chanzo cha mlipuko wa janga hilo. Uchunguzi huu unafuatia miezi kadhaa ya majadiliano kati ya shirika hilo na mamlaka za Beijing na unategemea sana ushahidi na kauli ya maafisa watendaji wa Uchina. Wataalam hawa wameonya kwamba uchunguzi huu unaelekea kuchukua muda mrefu na hata kuwa na vizingiti kadhaa, na hivyo matokeo kamili hayawezi kufikiwa katika safari hii. Wakati huo huo, Afrika Kusini inakabiliana na ongezeko kubwa la watu walioambukizwa virusi vya COVID-19 katika mlipuko wa pili. Sasa kuna uhaba mkubwa wa oksijeni. Hii inaongeza uzito na hatari kwa sekta ambayo tayari imezidiwa na athari za janga hili, ikiwa na watu zaidi ya 40,000 waliofariki dunia kutokana na virusi hivi na zaidi ya milioni 1.5 walioathirika. Afrika Kusini ndio nchi iliyoathirika zaidi barani Afrika. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Huku Afrika Kusini ikipambana na hali mbaya ya ukosefu wa oksijeni, raia wake kama Ashwal Tiflin wako katika mstari wa mbele kuwasaidia wagonjwa wa COVID-19 kupata kitu ambacho kinaweza kuyaokoa maisha yao. Ashwal huifikisha huduma hii nyumbani kwa wateja kote mjini Johannesburg, na tangu mwanzo wa wimbi la pili la janga hili amezidiwa kwa simu zinazopigwa kila siku.
As soon as a package comes in, the 3-day contract is over.
Nina shughuli nyingi. Mara tu kifurushi kinapokuja, ninafika na kukichukua na mara moja kukipeleka kwa mtu mwingine, na hayo ni kila siku. Ninasafiri zaidi ya kilomita 100 kila siku nikijaribu kuwafikia watu wanaougua.
Ashwal huijaza mitungi yake katika kampuni ya oksijeni iliyo karibu. Kampuni yenyewe inapambana kushughulikia mahitaji. Ian Ross aliyenusurika kutokana na virusi vya korona hivi karibuni, aliporudi nyumbani alihitaji huduma ya oksijeni ya nyumbani kutoka kwa Ashwal. Ian alilazwa hospitali kwa wiki moja na anasema alishuhudia watu 7 wakifariki akiwa hapo.
I thought the Lord's going to take me.
Nilidhani Bwana atanichukua kusema ukweli.
Everybody was praying for me.
Kila mtu alikuwa akiniombea wakisema lazima uendelee kupambana, lakini unafikia hatua ambayo mwili hautaki tena kufanya hivyo.
Makali ya wimbi la pili yaliyozidishwa kwa maambukizi yanayoenezwa kwa urahisi zaidi ya COVID-19 yanamaanisha hospitali hutumia oksijeni kwa haraka zaidi kuliko yanavyoweza kuipata na kuwalazimisha madaktari kuamua ni nani ataishi na nani atakufa.
You have to make a choice between people because there's not enough oxygen ports.
Lazima ufanye uamuzi kati ya watu kwa sababu hamna vifaa vya kutosha vya oksijeni.
At some stage, it's catching up with you.
Wakati mwingine haya yote hukujia unapokuwa kitandani usiku.
When you get to bed at night, they come back to you and they ask, why didn't you choose me?
Wanakurudia na kukuuliza, ni kwa nini hukunichagua mimi?
Or, you ask yourself, did I make the right choice?
Au unajiuliza, je, nilifanya uamuzi ulio sawa?
Mwanzoni mwa mwezi huu wa Januari, maambukizi yalizidi 20,000 kwa siku. Ingawa idadi ya maambukizi inaendelea kupungua, bado idadi ya vifo ni ya juu. Hasara hii ikiwepo, wafanyakazi katika mstari wa mbele kama Ashwal wanajitahidi kuwapa nafasi wagonjwa kupambana. Alex Mureithi, BBC.
Na basi tumesikia umuhimu wa oksijeni katika kukabiliana na janga la COVID-19 kimatibabu. Je, oksijeni yenyewe hutoka wapi? Kasim Kaira anaeleza.
Oksijeni ya ziada ni muhimu sana kwa watu wenye maumivu makali ya COVID-19 na ndio sababu kuu ya kwenda hospitali. Je, hospitali huipata wapi oksijeni? Mashini za oksijeni za hospitali hutengenezwa katika viwanda vya kutenganisha hewa. Hewa hujazwa, ikasafishwa, halafu kupoozwa na kugeuzwa kuwa mvuke na oksijeni inatenganishwa na gesi zingine. Hii hukusanywa katika oksijeni kwa mfumo wa maji. Matangi makubwa yenye oksijeni hii hupelekwa mahospitali ambako huhifadhiwa kwenye mitungi yenye kuweka hali yenye ubaridi. Wagonjwa hupewa oksijeni kupitia mtandao wa mabomba. Lakini kuna baadhi ya hospitali ambazo hazina mfumo wa aina hii, hivyo hupokea oksijeni kutoka masilinda ya gesi ambayo hayahitaji mfumo wa mabomba ili oksijeni iweze kumfikia mgonjwa. Njia nyingine ni oksijeni kwenye vyombo hivi vyenye ukubwa kama mabegi ambavyo hutenganisha oksijeni. Hii ni njia rahisi zaidi ambayo wodi za hospitali hazitaweza kuishiwa na gesi hii muhimu ya kuokoa maisha. Kasim Kaira, BBC.
Naam, na wakati huo huo shirika la afya duniani WHO limewasihi Watanzania kufuata sayansi siku moja baada ya Rais John Magufuli kusema kuwa chanjo za virusi vya korona zina hatari. Amesema sindano hazina maana, muhimu watu wamwamini Mungu na kutumia tiba mbadala kama kupiga nyungu. WHO imewataka Watanzania kuvaa barakoa na kuzisihi mamlaka kuchapisha takwimu za watu walioathirika na COVID-19. Tanzania haijatoa takwimu zao tangu mwezi Mei mwaka jana. Wiki hii Kanisa Katoliki lilionya kuwepo kwa ongezeko la vifo vinavyohusishwa na virusi vya korona, likisema idadi ya misiba imeongezeka. Na ukitaka maelezo zaidi basi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama nchini Urusi imetoa hukumu ya kutomwachia huru kiongozi wa upinzani Alexei Navalny, ikimkatalia rufaa yake dhidi ya kushikiliwa kwa siku 30 ambapo ilitolewa aliporejea kutoka Ujerumani. Mamlaka za Urusi zimesema alikiuka masharti kutoka hukumu ya awali. Leo mahakamani, Bwana Navalny amesema kuwa mchakato wote ulienda kinyume na sheria. Wafuasi wa Navalny wanaendelea kutoa wito wa kuwepo maandamano zaidi dhidi ya kushikiliwa kwake. Waziri mpya wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameahidi uongozi mpya wa Marekani. Bwana Blinken ana jukumu tete la kurekebisha uhusiano ulioyumba na washirika wa Ulaya na Asia pamoja na changamoto nzito za Mashariki ya Kati. Mwanadiplomasia huyo mwandamizi amesema Iran inabaki kuwa eneo linalotia wasiwasi na kurejesha mpango wa kinyuklia bado unaonekana kuwa mtihani. Kituo cha kudhibiti maradhi Afrika kimesema Umoja wa Afrika umeweza kupata dozi milioni 400 zaidi za chanjo ya virusi vya korona kwa wanachama wake. Hii ni nyongeza nyingine milioni 270 zilizotangazwa awali. Nchi nyingi barani Afrika hazijaanza kuwapa chanjo watu wao kutokana na kukosa fedha za kununua dawa hizo. Inakadiriwa kuwa Afrika inahitaji dozi bilioni 1.5 kuwafikia asilimia 60 ya wakazi wake. Matangazo yetu basi ya Dira ya Dunia TV unaweza kuyapata pia moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Waziri Mkuu Sylvester Ilunga Ilunkamba ana saa 24 kujiuzulu baada ya wabunge 367 kupiga kura kutokuwa na imani naye pamoja na serikali kwa uwajibikaji dhaifu. Imeripotiwa kuwa kiongozi huyo alikataa kwenda bungeni kwa sababu spika aliyopo madarakani na ofisi yake hawana uhalali wa kusimamia kura hiyo. Hatua hiyo inaonekana kumpa fursa zaidi Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo udhibiti wa taasisi nchini humo. Felix Tshisekedi alishinda urais wa nchi hiyo katika uchaguzi uliofanyika Disemba 2018. Uchaguzi huo hata hivyo ulilalamikiwa na baadhi ya wagombea wengine wa urais. Bwana Tshisekedi ni kiongozi wa kwanza wa upinzani kushinda urais tangu nchi hiyo kupata uhuru zaidi ya miaka 50 iliyopita. Na baada ya kushinda nafasi hiyo, Tshisekedi aliunda muungano na aliyekuwa mrithi wake Joseph Kabila, ambaye chama chake FCC kilishinda viti vingi vya bunge na Senate.
Kutaka kufahamu zaidi kuhusu patashika zinazoendelea huko DRC, mapema leo nilizungumza na mwandishi wetu Mbelechi Msoshi aliyopo jijini Kinshasa. Mwanzo nikitaka kujua imekuwaje nchi hiyo imefikia hapo ilipo.
Zuhura Yunus, kumbuka kwanza wakati Rais Felix Tshisekedi alipeana madaraka na mtangulizi wake Kabila, walisema kama watatumika katika serikali ya pamoja, lakini baada ya karibu mwaka wakati nani Tshisekedi akaweza sema kwamba chama cha Kabila kinamzuia kutekeleza mahitaji ya raia, jinsi aliahidi raia atafanya vingi, lakini aliona havunje muungano huu, na ndo mchakato ambao unaendelea hadi leo.
Tumeshuhudia jana wamepiga kura ya kama tulivyosema ya kutokuwa na imani na waziri mkuu. Katiba inasemaje kuhusu kumpigia kura ya aina hiyo?
Kulingana na watu wa chama cha Kabila wanasema ya kwamba katiba iko wazi, nasema ya kwamba waziri mkuu au waziri wote hawezi pigiwa kura na spika au ofisi ya muda ya spika. Bunge au ofisi rasmi ndo ina hiyo haki ya kupiga kura dhidi waziri mkuu au waziri wote, lakini wanasema kwamba ni kisiasa ili waondoe. Na kumbuka kwanza hata spika wa bunge ambaye alikuwa mwanachama cha Kabila pia aliondolewa katika hali kama hiyo.
Lakini unaposema rasmi, uongozi rasmi wa bunge, kwani si kuna uongozi rasmi wa bunge? Spika si ni wa bunge?
Sheria ya bunge inasema kwamba wakati spika anaondolewa, anatimuliwa, lazima watafute mwenye umri kubwa na umri ndogo ndo waongoze kwanza kwa muda. Lengo kwanza ya hiyo bunge la muda ni kufanya uchaguzi ili kupata viongozi rasmi ambao wataendelea na kazi ya kuongoza.
Kiongozi huyo au waziri mkuu huyo tunajua ni mshirika wa aliyekuwa rais wa DRC Jose Kabila, na pia chama chao bila shaka kina wabunge zaidi bungeni. Kwa nini bado ameamua kumtoa mwenzao?
Kwa sasa tunaweza sema kama chama cha Kabila hakina tena wingi bungeni. Kumbuka wakati tu ya uchaguzi ndio ilikuwa na wanabunge wengi bungeni, lakini katika mchakato mpya ambao Rais Felix Tshisekedi alianza kutuma watu wake wajaribu kuwashawishi wanachama cha Kabila waje upande wake wamsaidie ili apate uwingi bungeni na aunde serikali. Ana zaidi ya wanabunge 382 kulingana na orodha ambayo ilitolewa bungeni, na kwa sasa ni yeye sasa ndo anakuwa na wingi bungeni, haiko tena rais mstaafu Joseph Kabila.
Waziri Mkuu Ilunkamba amesema chochote mpaka sasa tangu aondolewe?
Kuna barua ambayo aliandikia rais na hilo bunge la muda ya kusema kwamba yeye hatajiuzulu kwa sababu hawezi kiukwa katiba na ni bunge rasmi ndo alienda kuapishwa kama waziri mkuu kutetea mpango wake wa serikali, na yeye lazima kusubiri bunge rasmi ambalo litachaguliwa wiki ijayo, ndo hapo anaweza kuja kujibu na kujitetea kwa tuhuma ambazo wanasema kwamba alishindwa kutekeleza mahitaji ya raia.
Kwa hiyo nini hasa kinafuatia baada ya kizaazaa chote hichi?
Kuna baadhi ya wachambuzi wanasema ya kwamba kunaweza kuwa sasa mvutano kati ya serikali na bunge, ikiwa sheria inasema kwamba wakati hakuna tena uhusiano mzuri kati ya bunge na serikali, lazima bunge livunjwe na uchaguzi ufanyike baada ya miezi 6. Lakini wachambuzi wengine wanasema ya kwamba kulingana na jinsi ni njama ya kisiasa, wanaweza kumlazimisha, na rais pia ana uwezo wa kumuondoa bila kupita njia nyingine. Rais pia anapewa huu uwezo. Kitu tunaweza subiri ni kuteuliwa kwa waziri mkuu mpya na serikali nyingine ambayo itamsaidia rais kutumika kazi jinsi anavyotaka.
Ni mwandishi wetu aliyopo Kinshasa, Mbelechi Msoshi. Wakimbizi wa Sudan Kusini waliotoroka vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo wameanza kurudi makwao licha ya ripoti za mapigano makali katika sehemu kadhaa za nchi hiyo. Lakini Umoja wa Mataifa unaonya kuwa wale wanaorudi hawatarudi kwa furaha, kwani nyumba zao na mashamba yao yameharibiwa. Takriban watu milioni 8.3 nchini Sudan Kusini wanahitaji msaada wa kibinadamu, ongezeko kubwa kutoka kwa watu milioni 7.5 waliohitaji usaidizi mwaka jana. Mwandishi wetu Emmanuel Gunza ana taarifa zaidi.
Kutoka mpakani, mabasi haya makuukuu yanavuka na kuingia Sudan Kusini. Walio ndani hawamiliki vitu vingi, lakini ni wingi wa matumaini wakiwa wameamua kurudi nyumbani.
Idadi ya wakimbizi kutoka Sudan Kusini wanaorejea nyumbani imekuwa ikiongezeka kwa kasi katika siku za hivi karibuni. Makubaliano ya amani yaliyotiwa saini miaka miwili iliyopita yamekuwa tete, lakini kwa watu hawa kuna matumaini kwamba huenda wakaweza kuanza upya maisha yao baada ya miaka 7 ya vita. Miongoni mwa waliorejea ni Mary Nyekola ambaye alikimbia kijiji chake huko Bentiu miaka 4 iliyopita akiwa na mumewe na watoto 4, lakini sasa ni mjane.
Ki ben me a chop.
Tuliporejea mara ya kwanza tulilia sana. Wakati nilikimbia nilikuwa na mume wangu, lakini nilirudi mimi na watoto tu. Nilikuwa na hisia tofauti. Nilihisi uchungu, lakini wakati huo huo nilikuwa na furaha kwa kurudi nyumbani tena.
A ben roda.
Kama Mary, wale wanaorejea nyumbani hawajui pa kuanzia. Nyumba zao ziliharibiwa pamoja na mashamba yao. Mizozo iliyokuwepo kwa miaka kadhaa ikifuatiwa na miaka miwili ya mafuriko yamefanya hali kuwa mbaya zaidi. Na sasa janga la COVID-19 limesababisha wengi kupoteza ajira. Bei ya chakula imeongezeka marudufu. Mamilioni ya watu watahitaji msaada ili angalau waendeleze maisha yao.
Me ang moi dukan wan me lar kang ya ang moi me suker ke.
Ikiwa nitapewa duka niuze chai, sukari, pipi au peremende na bidhaa zingine. Mimi na mpwa wangu tunaweza kufanya biashara ya duka na kumudu maisha yetu.
Mu we nong de basal ka dai duel. De wu nyurtin.
Kumekuwa na shinikizo la kimataifa kwa viongozi wa Sudan Kusini kutekeleza kikamilifu makubaliano ya amani waliosaini miaka miwili iliyopita. Lakini bado kuna tofauti kubwa kati ya Rais Salva Kiir na kiongozi wa upinzani Riek Machar, licha ya wawili hao kukubali kufanya kazi pamoja kwa lengo la kumaliza mzozo huo. Shirika la kuhudumia wakimbizi la UNHCR linasema kwa nchi kurejea hali ya kawaida itategemea utashi wa serikali ya umoja wa kitaifa.
It is important, as I said, in Juba,
Kwanza kabisa ni muhimu kama nilivyowaambia viongozi huko Juba kwamba wanatakiwa kuhakikisha kuna usalama, utawala wa sheria na utawala bora, halafu kuwe na juhudi kubwa za maendeleo ambazo ni muhimu ili watu hawa wote wanaorejea waweze kuwapeleka watoto wao shule, wanaweza kuwa na huduma bora za afya, wanaweza kufanya kazi na wasikae bila ajira na kuendelea kutegemea misaada.
maybe depending on humanitarian aid.
Tukirejea eneo la mpakani, watu zaidi wanaendelea kuwasili, lakini wengi hapa wanajua kwamba safari ya kuleta amani katika taifa hili changa ni ndefu na hakuna uhakika kama hilo litatimia. Emmanuel Igunza, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Raia mmoja hapo Uingereza anayezuiliwa katika jela nchini India ameiambia BBC kuwa alilazimishwa kutia saini barua ya kukiri ambayo imetumika kumhusisha na makosa ya ugaidi. Jagtar Singh Johal anashutumiwa kwa kuhusika katika mauaji ya baadhi ya viongozi wa kisiasa, madai anayokanusha. Familia yake inasema ameteswa, lakini mamlaka zimekanusha hayo. Akipatikana na hatia huenda akapewa adhabu ya kifo, japo hukumu hiyo haitekelezwi sana India. Esther Kahumbi anaarifu.
Ndiyo densi aliyocheza Jagtar Singh Johal katika harusi yake mwaka 2017. Jagtar mwenye umri wa miaka 33 kutoka Dumbarton, Uskochi, alikuwa amesafiri kwenda India kwa sherehe hizi. Siku chache baadaye, wakiwa madukani na mkewe, alikamatwa na polisi wa jimbo la Punjab. Amekuwa amezuiliwa tangu wakati huo. Johal anaonekana hapa wakati wa kusikizwa kwa kesi anayoshutumiwa kwa njama ya kutekeleza mauaji. Mamlaka nchini India zinadai kuwa alihusika katika msururu wa mauaji ya viongozi wa msimamo mkali wa Kihindu. Pia wanadai kuwa yeye ni mshirika katika kundi wanalosema ni la kigaidi. Wanasema Bwana Johal alilipa kundi hilo pauni 3,000 kusaidia kuendeleza uhalifu wao. Jagtar Singh Johal amekanusha madai hayo. Familia yake inasema yeye ni mwanaharakati anayependa amani na ambaye ameandika kuhusu dhuluma za kibinadamu dhidi ya Masikh.
I believe he's innocent and he will prove innocent through the courts if the trial starts.
Ninaamini yeye hana hatia na hilo litabainika mahakamani iwapo kesi itaanza.
Ujumbe wako kwa serikali ya Uingereza ni upi?
Subject to torture and mistreatment, and you have failed him.
Ameteswa na mmemkosea.
Please bring my brother back home so he and start his life with his wife.
Tafadhali mumlete ndugu yetu nyumbani ili aendelee na aanze maisha yake na mkewe.
Familia yake inasema Jagtar aliandika barua hii akielezea kuhusu madai ya mateso anayopata. Alidai kuvuliwa nguo na kupigwa na pia kuteswa kwa nyaya za umeme na kwamba miguu yake ilivutwa kila upande kila mara alipohojiwa. BBC haijaweza kuthibitisha madai haya ambayo mamlaka zimekanusha.
Jagtar Singh Johal anadai kuteswa na kulazimishwa kutia saini barua ya kukiri na kurekodi video hii iliyoonyeshwa katika vyombo vya habari nchini India. Wakili wake aliiambia BBC kuwa mamlaka hazijampatia ushahidi wowote unaomhusisha Bwana Johal kwa makosa hayo.
Ninao wasiwasi mwingi. La muhimu sasa ni kupata haki mahakamani, kesi ikiendeshwa kwa haraka, kwa sababu hadi wakati huo ataendelea kuteseka jela.
Jagtar Singh Johal anazuiliwa hapa katika jela hili la Tihar, Delhi. Ni mmoja kati ya maelfu wanaozuiliwa India bila kushtakiwa. Shirika la kutetea haki za binadamu Reprieve limethibitisha kuwa baadhi ya mashtaka dhidi yake yana adhabu ya kifo, lakini wataalam wanasisitiza kuwa hukumu hiyo haitekelezwi sana India. Reprieve limemuuliza waziri wa mambo ya nje wa Uingereza kushinikiza Johal awekwe huru. Wizara hiyo imeiambia BBC kuwa Dominic Raab alizungumzia suala hilo na mwenzake wa India wakati wa ziara yake huko Disemba. Hii ndiyo mara ya mwisho Jagtar Singh Johal alifikishwa mahakamani. Mamlaka za Uingereza zinasema zinawasiliana na wafanyikazi anapozuiliwa kuhusu hali yake, lakini ndugu yake bado ana hofu. Agosti mwaka jana aliungana na makumi ya watu walioandamana nje ya jengo anakoishi waziri mkuu. Kesi ya Johal inafuatiliwa kwa karibu na watu katika sehemu tofauti duniani, na wanaomuunga mkono wanasema hawatachoka hadi atakaporudi nyumbani. Esther Kahumbi, BBC.
Wataalam duniani kote wameingiwa na wasiwasi juu ya kupungua kwa idadi ya nyuki wanaotoa asali. Lakini nchini Bolivia, daktari wa mifugo na mke wake wanajitahidi sana kuwaokoa nyuki ambao wamo katika tishio linalotokana na ukataji wa miti katika eneo la Andes. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Ni eneo lenye unyevunyevu karibu na tropiki na limenyanyuka mashariki ya mwinamo wa Andean Cordillera Real. Pia ni eneo linaweza kuathirika kama alivyo maeneo mengi. Na nchini Bolivia suala la ukataji miti limekuwa nyeti, na hapa miti hukatwa ili kuoteshwe koka ambayo hutumiwa kutibu dalili za ugonjwa, lakini pia kwa kupandishwa kokeni. Ukataji huu wa miti ni pigo kubwa sana, hasa kwa viumbe vidogo zaidi ambao wanategemea sana mimea. Eric Paredes, daktari wa mifugo, anasema idadi ya nyuki katika eneo hili hivi sasa limebakia kuwa nusu tu. Jambo hili linahatarisha uzalishaji wa chakula.
Nyuki ni muhimu sana kwa sayari yetu. Imekuwa inaonyesha kuwa nyuki ndio wanaohusika katika uzalishaji wa chakula duniani kote. Kutokana na hali hii basi, tunaipa umuhimu mkubwa sana kazi tunayoifanya.
Na kazi hiyo basi ni kupekua eneo hili ili kutafuta mizinga ya nyuki ili kuwaokoa viumbe hawa na kuwaweka katika mazingira ya usalama. Mizinga hii iliyotengenezwa kwa mbao huwaweka nyuki salama zaidi. Daktari huyu wa mifugo na mke wake wamewaokoa aina 10 ya spishi za asili. Aina hii ya spishi hazina mwiba, yaani hawa sio nyuki wanaouma, ni nyuki salama, nafuu kubwa. Lakini ilikuwa shida kuwashawishi wakulima wa eneo hili kusaidia katika juhudi ya kuwahifadhi nyuki.
Lengo la eneo hili ni kulifanya kuwa taasisi ya utafiti wa aina wa nyuki ambao hawaumi. Tunataka kutoa elimu hii kwa majimbo mbalimbali ili watu waweze kuthamini zaidi. Lengo letu ni kuwaokoa nyuki.
Na wakati huo huo kuunga mkono mfumo dhaifu wa mazingira. Suluma Kasim, BBC.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.